Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima amepongeza vijana zaidi ya 74 kwa kujitolea kujiunga na Jeshi la Uokoaji la Zimamoto ili kunusuru na kuokoa watu na mali zao katika kipindi hiki cha majanga. Ameyasema hayo ofisini kwake akikabidhi shilingi milioni 1.8 kwa vijana hao kama kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya wakati wote wa majanga na maafa na kujiunga na jeshi hilo.
Narejea tena kuwashukuru sana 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 sana. Mimi ndio nilikuwepo, niliona na wenzangu tulikuwepo pale. Hakuna msaada mdogo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuingia wajue kwamba hili ni jambo la faraja kubwa, na kwa hayo mafunzo rasi tutawasupport. Nilitoa siku ile milioni 1 kwa ajili ya wale watu 33 wale imebaki pale pale, lakini wakaongeza wengine pesa nyingine ya ziada.
Mheshimiwa Adam Malima amewaasa vijana kujitokeza katika mkoa wa Morogoro hasa kipindi hiki cha mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha na kuleta maafa hasa katika manispaa ya Morogoro mjini.
Sasa kwenye mafunzo haya ni mafunzo tu kama mafunzo mengine, tunahitaji watu wenye nidhamu, tunahitaji watu ambao wanajua kwamba hili ni jambo la kujitolea, lakini tunahitaji watu wenye utayari, tunahitaji watu wenye maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo hebu nataka kusema, hebu ngoja tufanye hili jambo tuone kwa majaribio ya kuanzia hichi kikosi cha watu 75 mliokuwepo hapa na wengine Marugujo utakavyoona wanafaa.
Kwa upande wake, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto mkoani Morogoro, Shaban Marugujo, ameitaka jamii kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo kulingana na uchumi unavyokuwa na uwekezaji ambao utasababisha majanga mengi katika nchi yetu kutegemea na ukuaji wa teknolojia.
Na kwa sasa ni kwamba nchi yetu kulingana na uchumi unavyokuwa, uwekezaji, na Morogoro ikiwa ni sehemu ya nchi yetu, kwamba tunategemea kupata maafa aina mbalimbali yanayosababishwa na teknolojia, ukuaji wa miji, ongezeko la watu, mabadiliko ya tabia ya nchi, pamoja na ule ukuaji wa uchumi in general, pamoja na teknolojia. Kwa hiyo katika hiyo hali tunatarajia uwepo wa maafa aina mbalimbali. Lakini namna gani jinsi ya kukabiliana nayo? Kwanza ni kufanya community engagement, kuhusisha jamii moja kwa moja iweze kuhusika pamoja na sisi ili kufanya kazi pamoja na sisi.
Naye kiongozi wa kikosi cha zimamoto wanaojitolea mkoani Morogoro, Salum Seleman, amemshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwaunga mkono vijana hao katika kujitolea kwao, lakini kijana huyo ameihasa jamii hasa kwa wakati huu hata kwa wakati mwingine kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la zimamoto kwa kuwasiliana nao pindi tu yatapotokea majanga au maafa mbalimbali.
Sisi kwa kama vijana tunapata elimu hii ili tuweze kuwasaidia watu mitaani, lakini sisi wenyewe pia itusaidie ili kuweza kujitoa katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Lakini leo tumekuja hapa ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adamu Kighoma Malima, lakini tumeweza kupata chochote kitu ambacho alikiahidi awali. Leo tumepatiwa vizuri, lakini kwa umoja wetu tukiwa kama mimi kiongozi, tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati yake kuweza kutufanikisha hili.
Anthony Emmanuel Mpandula, Kunguge TV.